Makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani hapa. Jambo kubwa zaidi ni uzinduzi na uuzaji wa jezi mpya msimu 2026 2027. Niko na mwamba, yeye amechukua black. Black ikiwa ina gold pembeni. Kaka kwema?
Kama kawaida.
Tuko vizuri?
Niko vizuri kabisa. Usiangalie kwa mashaka, wewe angalia mwanzo mwisho. Uzi huu hapo. Ukigusa jezi, ubora wa jezi unaanzia kwenye uzito. Jezi ni nzito. Hii unafua miaka 1000 hii, haiwezi kupauka. Angalia ubunifu waliofanya mwaka huu. Mchanganyiko kati ya black alafu kuna kagold fulani hivi. Bwana, hii uzi naweza hata nikana nao ukweni, alafu wananipigia simu wenyewe. Mapema sana.
Kwa nini jezi nyeusi kwako?
Kwangu hii ni nzuri kwa sababu jezi nyeusi kwa sisi ambao tunafahamu mambo haya, unaweza ukaivaa na nguo rangi yoyote. Hii hapa naweza nikaipiga na jeans ya blue, naweza nikaipiga na nyeusi kama ulivyoona mpaka chini, mambo yanakaa vizuri. Kwa hata ukienda style ya Shalulile, style ya Okelo ile, mapema sana.
Mtani anasema jezi yako sio kali, jezi mbaya, bora za msimu wa jana.
Tushavuka kwenye kuchanganya rangi. Mtani sasa hivi anachokifanya yeye anatumia zile theory za color mixing, anachanganya hii na hii anapata red. Sisi tunaumiza kichwa kwenye kufanya creativity, ubunifu. Sasa hivi soko linahitaji nini? Sasa hivi wahitaji wanahitaji nini?
Mtani njoo bwana, mtani wako wewe. Wewe mtani.
Angalia njoo mtani, njoo.
Njoo njoo bwana, njoo njoo.
Njoo.
Njoo wane jezi.
Ila hii sio mwaka huu mtani.
Hii ya mwaka huu si au mzuri.
Unauonaje huu? Huu mzuri eh? Si umeona vitu kama hivi?
Hongera sana. Mzuri sana.
Watu kama hao wanahitajika. Yaani kitu kizuri anasema kizuri.
Hongera sana. Hii kali.
Wewe unasikia mwenyewe mtangazaji?
Unaamini hii ni jezi kali kuliko jezi yenu?
Unajua kwenye ukweli lazima ongee ukweli. Mimi jezi zilivyotambulishwa, jezi ambayo nimeikubali sana hii nyeusi. Jezi kali.
Bas.
Ya njano wamepuyanga.
Jezi zote kali, lakini mimi binafsi niyo ikubali hapa. Kali sana.
Neno moja kwa wana Yanga kuhusiana na jezi zao.
Sema.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Yanga bingwa. Bwana, mtani amekubali. Nadhani wewe mwenyewe, yani ikifikia wakati kwamba watu wana uwezo wa kusema ukweli, ukweli usemwe. Jezi imewaka, jezi nzuri, quality bora. Mtani amethibitisha na amesema Yanga bingwa. Bas, kuna nini tena?
Shukrani. Tayari. Bwana shabiki wa Simba ameshafika hapa kuhakikisha kwamba anapata jezi yake na mkononi umeona ana kitita iko cha. Hebu onyeshe kwanza kwamba Jaja Bure amekuja kununua jezi za Yanga. Waoneshe waone, hata watu wanaweza kuona. Bwana, umekuja kwenye uzinduzi wa jezi za Yanga na uuzaji. Umeela mzigo huo tumeuona. Nini kimekuleta zaidi?
Nimekuja kununua. Si wanauza? Nimekuja kununua.
Lakini hii umetumwa au
Sio za kwangu, mimi sivai jezi ya Yanga.
huwezi kuvaa jezi Yanga?
Siwezi. Mimi ni Simba. Nimekuja kununua jezi ya Yanga. Marafiki zangu wa mkoani wameniagiza bwana tuchukulie jezi, ndio wao wameona nimewahi hapa nichukue mapema ziondoke.
Lakini kwa namna ambavyo umeziona jezi za Yanga, maoni yako ni yapi?
Ni nzuri lakini haizidi ya kwetu.
Hawajakusikia unasema?
Ni nzuri lakini haizidi ya kwetu. Kwani wewe unaonaje?
Yaani jezi ya Yanga ni nzuri lakini haijazidi ya Simba.
Haijazidi. Hakuna kilichozidi kwenye jezi yetu. Yaani ukweli ndio utabaki kwa ukweli.
Ni jezi ya rangi gani ambayo imekushtua?
Yaani jezi yao kidogo wamejitahidi, jezi ya kijani.
Ndio kidogo wamejitahidi.
Wamejitahidi. Wamejitahidi.
Ndio kidogo umeshtuka.
Wamejitahidi kidogo kwenye kijani. Lakini sisi ukiangalia za jezi zetu zote kali. Blue, nyekundu, nyeupe, mimi nimechukua zote tatu. Nimeziona zote, jezi zote kali. Lakini wao wanachagua mpaka sasa hivi, nataka kijani. Sisi hatuchagui jezi, tunachukua jezi yote, zote tunachukua sababu zote nzuri.
Shukrani.
Bana, hamna shida.